Akoje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing. Hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Uweke biashara. Did you put the business?
But none of your business there.
Ah, nimekuuliza tu swali because
Hata kama sikuweka. Hata kama sikuweka, sasa shida yako ni gani hapo?
Hakuna shida yangu yenye iko hapo.
Na ni nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ni mtu mgani anaweza kuwa ati amepitia, amefanya hizo maneno zote za kupanga harusi na whatever, ati alafu kitu kama hii muhapenie? Surely, Samaritan. Naweza jipanga hivyo vyote kama sikuwa na haja na nini na marriage yangu? Hakuna venye naweza kuwa nimejipanga hivyo vyote, nimenunulia watu nini vitu za kukula, hiyo nini yote imeendelea. Siwezi kuwa ati nilikuwa nimegoja hiyo maneno yote ndo nikuja kupass through nini shame. Haingekuwa hivyo. Imagine nimejipanga kutoka ile time yote tumepanga hii wedding, tukapanga everything that have been going on, alafu nikuje kupitia aibu kama hii. Surely, Samaritan. Tebu niambie, ni aje ati bwanangu anakupigia simu, mnakuja mnaingia kwangu mnaongea, ati mniongelelea about something that is happening in our marriage bila mimi kujua.
Pauline, nikuulize, was I there ati kukuongelelea? Mimi I was not called kukuongelelea mimi.
But why?
Your husband aliniita ndio aweze kujua whether you are cheating or not. But venye ulikuja hapo ulianza kuongea vitu zenye zieleweki. You started shouting at us, ukaanza kubehave ni kama hata unataka kutupiga.
No,
Mimi ningefanya nini? I was doing my work.
but unajua mambo yenye nimepitia before nifike hapa. Nimepanga everything ya marriage yangu, nimenunua gown, nimenunua everything, nimepanga wazazi, alafu nikuje kupitia aibu kama hii. Surely. Nikuje kupitia aibu kama hii, ni imagine chakula yote yenye nimenunua, sasa nitapeleka wapi? Hizo manguo nitapeleka wapi? Nitaambia watu nini? What will I do? Hii aibu yote nitaipeleka wapi? Just try to explain to me. Mbona mfanye hivyo surely? Mbona mfanye hivyo? Samaritan, this is what you used to do. Hii ndo maneno yenye mnakuja kufanya. Mimi ndo huyo, nimesimamia kila kitu. Mambo yenye tumesaidiana na bwanangu kufanya, kanisa inahitaji. Kuna zile vitu zenye tumefanya kanisani. Hawa ni watoto nimewapanga. Kuna watu wameachilia hadi makazi zao ndo wasimame na mimi. But hii yote mmekuja kuharibu. Don't you think I don't have nini haja na ndoa yangu?
Nikuulize madam, mimi niliharibu na njia gani? Tuongee huko.
But mbona mkakuja kwangu? Mbona ukakubali kukuja kwangu kuharibu?
Nataka unisikize Pauline. Mimi sikujiita. Listen. Mimi sikujiita. Na ningekuwa that ni kujiita nimejiita, hata unge notice. But what I did, me I was called by your husband. Na nikasema kwamba I'm going to at least sababu mtu amenisumbua. Mi nikasema I'll come direct niongee na yeye. Mimi sikuwa najua when I come, venye nilikuja the first time nikakaa kwa hiyo kiti.
Unajaribu kuelewa?
Mi sikuwa najua that there is something that you are doing. I didn't know that kuna vitu zenye umekuwa ukifanya. Na wewe venye uliitishwa simu na your husband, you never wanted to give out the phone.
But unajua mambo yenye nimekuwa nikipitia.
Me, I don't know.
Huwezi jua, but at least unajua kama ungeni inform ningekataa vitu kama hizo. But what about hii shame yote? Sasa nitafanya nini? Hiyo yote nilikuwa nimeprepare, nitafanya nini? What do you want me to do? Mbona ukafanya hivyo? Sasa hiyo harusi imeenda, unataka nifanye nini?
So ulikuwa unaniita, okay, ulikuwa unaniita hapa kunikelelesha?
Si kukukelelesha, lakini tebu elewa venye nimeprepare everything, ni kama hata pesa yangu yote imeishia huko. Kila kitu yangu imeishia huko. Nimejaribu kuprepare everything. Meeting tumekuwa tukienda, hata nyumba zenye tunatumia kumeet imekuwa ni kulipa. Everything ni payment. Kila kitu ni pesa. Hiyo pesa yote nimetumia, hiyo pesa yote nimewaste. Do you want to say itaenda tu bure? Do you want to say hiyo kitu yote yenye nimekuwa nikipitia, hiyo mambo yote nimekuwa nikifanya itakuwa tu bure? That what you do you want to mean? Hiyo ndio unataka kumaanisha?
So ulikuwa unaniita hapa unilecture kweli?
No, si ati nini, but mbona mkafanya hivyo surely? Ni aje mnaweza kuwa mmeongea na bwanangu, ukuje kwangu, ukuje uniexpose? Mbona ukiniita unikalishe chini ujue hii mambo pole pole?
Can we talk bila kupigiana kelele, please?
Si kelele, si kelele, but you don't understand the pain. Ujui ile uchungu nasikia. Hii ni wedding imeisha hivyo. Sasa unataka marriage yangu imeisha hivyo ama? Marriage imeisha? Ama utaki wedding ifanyike ama ulikuwa unataka aje?
Uliniita hapa tufanye nini?
Yes, nilikuwa nataka tuongee, sina shida na hiyo. But hebu ona mambo yenye imeharibika.
Sasa hii ndio kuongea?
Hebu wewe jaribu kuangalia.
Pauline, is this how you talk with people? Hivi ndio unaongeanga na watu? Yakimwagika yazoleki, I can help you.
Lakini nifanye nini?
Naweza kusaidia tuone kama tunaweza rudisha familia yako pamoja. Mi sina shida yote. Wewe umeniita, nimetoka all the way, nikatoka Nairobi nikakuja hadi huku kwenu. Simply because I care about you guys. Sikuwa nakuja hapa juu ya kitu ingine because
Unajua gown ni pesa ngapi? Unajua mchele ya kupikia watu wote ni pesa ngapi? How much is meetings? Kumeet kwa nyumba ya meeting yenyewe tu kuilipia. Do you know it is how much? Unajua ni pesa ngapi? Unajua imenicost nini kukalisha watu chini, wakule, wakunywe, wapange everything. Unajua imenicost pesa ngapi? Unajua imenicost aje venye watu wote nimewakalisha chini wamepanga these things, alafu nikuje niwaambie iliisha. What is that? Hiyo ni kufanyisha watu kazi na kaa aje? Nikuje niwaambie that's all. Sasa alafu
I think I'm in the wrong place because I didn't come here to be lectured by you. Pauline, mi sikuwa nakuja hapa unilecture. Mi sikuwa nakuja hapa unisomee. We've talked about these things. Kila wakati tumeongelelea hii maneno yote. Why do you want us to keep on repeating about this kila wakati? I know that you are in pain. But nimekuambia I can help you. I can help you recover in all the pain that umekuwa ukipitia. But kunilecture, kunipigia kelele, kunipigia nduru. Tukipiga nduru tuongee hapa unipigie kelele. Mimi nitaleta nini? Mimi kitu ya kwanza, bwanako kuna zile vitu zenye amekuwa akidemand for. You made a mistake of not giving us a permission to go through your phone. That is what you did. Na mimi hata nikuja hapo uliniambia nakuja kuongea na mama yako. Nakuja tuongee. Because hata kitu ilinishtua ni nini chenye kimekuwa kimeendelea. I was coming here to see your kids.
but do you know sahii niko kwa madhe. Sasa imagine sasa niko kwa madhe alafu niko kwa madhe. Sasa itakuwa aje? Nitafanya nini? Sasa mi hata sielewi, sijui hata nifanye nini. Mi kai. Sasa hata ulikuwa umekuja kufanya nini shule? Ulikuwa umekuja kufanya nini? Sasa hata madhe nitamwambia aje?
Usi you are the one who called me.
Surely hata vitu zingine si mtu anafichanga. Si you are matured like me. Vitu zingine mtu anafichanga, mbona uexpose? Sasa heri ungeniita tu kando. Sasa ona niko kwa madhe, ndio huyo mimi niko Gishagi, huu ni mtoto. Sasa nitafanya nini? Hiyo kazi hata nitaiendelesha aje? Watu wataniona aje? Venye tu watu walikuwa wameniheshimu, wamenichukulia mtu ameokoka, sasa nitakuja kuwaambia aje? What do you want me to tell them? Unataka niwaambie nini?
Ni wewe na Jose mmeongea kutoka ile time tulikuwa na nyinyi.
Sasa tunaongea tuongelee nini? Unaona kwenye niko? Nimekuita wapi? Huko ndo ulikuwa umekuja?
Mimi nilikuwa kwenu na Jose Nairobi.
Na alafu si unaona huku ni kwa mama. Sasa tumeongelea nini? Nini tunaweza ongea? Tunaweza ongea nini na hakunisikiza? What am I going to do? Mi nataka harusi yangu ifanyike. Sasa itakuwa aje? Nitamuelezea aje? Nitafanya nini?
You told me that you want me to lie to Jose that hizo vitu zote nilipata si za ukweli. How do you expect me to start calling?
Kwani mi si bibi kama ule bibi wako? Si hata wewe pengine uko na bibi. Mi siwezi kuwa kama huyo wako. Unaweza muexpose kwa watu.
So mambo ya bibi yangu imetokea wapi kwa history yote?
But mbona uniexpose? Mbona ukani expose? Si hata vitu zingine tu ungeficha. Sasa
I think that I came to the wrong place. Eh? I didn't come here so that you may lecture me like this. If you are not going to talk about anything constructive, you just let me go home. Najua umeenda hasara. You told me ulikuwa umelipa mpaka deposit ya vitu mingi sana. Hizo vitu zote unaweza kuwa umefanya. But me, I didn't come here to be lectured by you. I came to help you. Tujue problem iko wapi, Pauline, na tunaweza isolve kwa njia gani. Right now you throwing tantrums on me.
lakini tuongee ukweli, mbona ukafanya hivyo surely? Tuongee ukweli.
Let me ask you something, Pauline.
Mbona ufanye hizo mambo zote?
Leo hii Already umekuwa ukiingia kwa YouTube na umeona vitu zenye nimekuwa nikifanya. Na umekuwa ukifuatilia vitu zenye nimefanya. You had told me even you hutaki ni upload hizo video zenu, but nilizi upload because people have to know what is happening.
Kwani watajua na mimi?
See, of course you did what you did.
Am I the first one?
Now, you're not the first one. You can go through my YouTube. There are so many people.
But kwani mtu afanyangi kitu na anasemewa, mbona huko muita muongelee at least those things?
Nikuulize, when you were meeting with your husband, was I there? Mi nilikuwa mkimeet na Jose.
But mbona ukakuwa tukikosana?
Nilikuwa sababu ni yeye aliniita. Ni nini you understand hapa? Pauline?
Mbona huko si hata wewe ungemuongelesha hiyo time yenye umejua umeharibu na wewe ndo umeharibu, si ungemuita tu tena muongee? Ungemuita tena muongee. Sasa nitaanza wapi?
I have tried calling.
Do you think hao watu wanaweza rudisha hizo vitu?
Ngoja. Nimejaribu kuongea na Jose. Yeye akaniambia all he wants ni nini? Ni mtoto wake. Na pia ameniambia kwamba anataka pesa yake 600,000 yenye alikupatia. You lied to Jose that unaweka biashara. Is it true? You lied to Jose. Why did you lie to him that unaweka biashara?
But pia mi ni mwanamke, niko na mahitaji. Si kila kitu ati ni biashara. Kuna vitu zingine kama mwanamke lazima nifanye. We ni mtu matured, we ni mtu matured kama mimi. But surely vitu zingine lazima ningesimama nazo, ningefanya nini? Na mi ndo nimetegemewa kila kitu. Huyu mtu hata hakujangi. Mi thought hata vitu kama hizo haezi elewa, haezi zijua, juu hata hakuangi huko. But mbona ukakuja kuexpose? Hizo ni vitu zilifaa kukuwa secret.
Let me ask you something, Pauline. Upatie mtu saizi, mtu akuombe 10,000. Hiyo pesa umeokota? Ni pesa ambayo umefanyia kazi. There is no way I can ask for 10,000 kutoka kwa mtu na huyo mtu anipatie, tuseme hata ni bibi yangu ama ni spouse wangu ama ni mtu mwenye tunaishi naye hata ka relative. Every coin yenye mtu anatolea jasho inakuanga uchungu sana mtu kuipata. Jose alifanya nini? Jose gave you 1, 2, 3, inafika 600,000 uweke biashara. Did you put the business?
But none of your business there.
Nimekuuliza tu swali because
Hata kama sikuweka. Hata kama sikuweka, sasa shida yako ni gani hapo?
Hakuna shida yangu yenye iko hapo.
Na ni nini?
But wewe,
Si at least ungefanya aelewe.
how can I make him understand? Well, you yourself, hata wakati mlikutana na yeye, you were not ready to talk. All you were doing hata ni kujaribu hata kupigana na yeye, kumwambia hakuna, kujaribu kuruka. 600,000 yote. Alafu nyinyi kuharibu mmeandikwa kazi. What is that, to be honest? All you care is your wedding. All you care for is your wedding. All you care for is your life. Na hizi vitu zote zenye umekuwa ukidemand for, si hata hiyo 600,000 ingenunua. Hata heri ungenunua hizo vitu zenye ulikuwa unashinda ukimwambia, sijui gas mzuri, sijui nini kwa nyumba. Lakini all you did ile time ulituona ndio ulianza kujam. Sasa hivi umeniita hapa. Venye nimeingia hapa, what are you doing? Huku ni kwenu ushago. Umeniita hapa, what are you doing right now? You are lecturing me the same same way you are doing there. Why don't you be remorseful? We have a conversation.
But unajua huwezi elewa kenye iko kwa heart yangu. Huwezi elewa venye na feel hii kitu ikinifeel. Huwezi elewa. Unajua how much ina cost mtu? Do you understand it? Unajua inani cost nini? Nimesacrifice nini? Vitu zingine hata nimejinyima ndio niweze kusimamisha hii kitu. Nimejinyima a lot. Si ati singetaka kukaa vizuri, si ati singetaka kununua vitu mzuri. But nimejinyima ndo hii kitu isucceed. Ni watu wangapi nimeita nimefail? Marafiki wangu watanichukulia aje? Sasa hata wenye wataziona watachukua aje? Hata watu wachache wataniona aje surely? Si at least ungetry to your best hii kitu isikuwe exposed. At least you get try your best. Hii kitu at least ungefanya iendelee after wedding. But mbona we expose? Ama pia wewe plan yako ilikuwa hiyo? What was your plan?
Me, I didn't have any bad plan against you guys. And right now, by the hata saizi, I wish you all the best.
Harusi yenu.
Sasa gani? Gani na ushaharibu? Harusi gani?
Okay, ulikuwa unaniitia hapa nini?
Saa hii nifanye harusi na unaniona niko kwetu. Tena unaniambia na kushautia sijui nini. Mimi nimekushautia.
Mi hata nikugather niligather courage ya kuja huko because ningejua pengine hata singe tunge.
Nimekushautia.
Unajua Pauline, the problem with you is that hujui kuongea. Unajua kushautia mtu, kumpigia kelele. Na hata ukishout ni nini tutachange? Why don't we talk about the matters that are on the table right now? There are so many things that we should be discussing right now. But we unaniita unaanza kunishautia hapa, kuyell at me. What is the point of kuniita basi? If there is nothing that you're talking about, ufai kuniita hapa. Ungenipigia simu na tuongee, uliniambiaje? Samaritan kuja. It's urgent, kuna kitu nataka tuongee na wewe. All of a sudden tunafika hapa tunaongea the same thing yenye tuliongea kule.
But nilidhani utanisaidia kusolve. Mimi niko na haja na marriage.
Mimi I can solve your problems under one condition. If you will allow me to deeply, deeply, deeply go through your phone.
Love that you show me, I cannot take it for granted.